Ya mtoto wa Afrika.
Ni siku ya mtoto wa Afrika.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kwa tunakumbushwa pia ni katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na haki zake za msingi.
Mm.
Haki za mtoto si unajua ni zipi?
Ndio. Mm.
Mtoto ana haki ya kucheza, nyingine mm-hmm.
Kuishi, kupata elimu bora,
Chakula,
Chakula, malazi,
Kupumzika,
malazi,
makazi, kae vizuri mtoto, ale vizuri, asome. Mm.
elimu, haki ya elimu hiyo sawa.
Haki ya elimu.
Sema haki ya viboko pia na yenyewe apewe au asipewe?
Apewe.
Napewi.
Sawa. Sasa mtazamaji, wakati ikiadhimisha siku hiyo jana kimataifa, kuna mambo mengi ambayo yalifanyika na wadau mbalimbali kila siku wanabuni jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto wa Afrika wa Kiafrika.
Mm. Mm.
Lakini kwenye mtoto wa Kiafrika kuna mtoto wa kike, kuna mtoto wa kiume, na pia kuna mabinti, kuna vidume.
Ndio.
Yeah.
Ehe. Sasa leo tunataka kuangalia ni juhudi zipi ambazo zinafanyika katika kumkomboa kiuchumi mtoto wa kike, msichana.
Mm.
Msichana, binti,
Hivi ni wasichana au ni wakina au ni wanawake?
Sisi ni mabinti. Sisi ni mabinti.
Eti
mabinti
sio wanawake?
Ni wanawake lakini mabinti.
ni wanawake,
Nyinyi ni wanawake bwana,
Sasa kuna yule ambao umri umeshasogea.
au ni wasichana?
wanawake mabinti, hatuko kwenye utoto, ndio.
Sisi ni wanawake na mabinti. Kuna mama umri labda na miaka 40, huwezi muita binti, ni mwanamke.
Wewe ni msichana au ni mwanamke?
Mimi ni mwanamke na ni binti.
Kwa hiyo hapa nimekaa na wanawake.
Wanawake ambao ni mabinti.
Ah, yana washangazi. Sawa. Sasa kujadili haya tumefanikiwa kuwa na Edita Shusho. Edita Shusho bwana, huu ni Miss World Lake Zone 2026.
Ndio.
Mm.
Unajisikiaje kuwa yani kanda ya Ziwa wewe ndo wote umewashinda, unajisikia?
Mm. Mm. Furaha, amani, na overwhelming, lakini sana sana ni furaha.
Ndio? Okay.
Nafurahi sana kupata hii nafasi na kugusa maisha ya wengine kupitia nafasi hii.
Mm.
Yes.
Sawa, natamani sana kujua zamani labda inawezekana labda Miss, yani ukiambiwa kwamba fulani ni Miss au mlimbwende, labda inawezekana ikawa imebadilika pia kulinganisha na sasa. Lakini kwa mfano mtu akisema kwamba yule pale ni Miss au ni mlimbwende yule, watu wanatakiwa waone vitu gani wanajua kwamba kwa kweli huyu sasa ni Miss
Misi, zamani walikuwa wanaangalia sana ile body appearance, yani ile
kwenye jamii ya? Ndio,
Mm.
physical appearance ya mtu, lakini kwa sasa nahisi wanachotazama zaidi sio tu muonekano wako wa nje,
ndio, ndio, ndio.
Mm.
wanaangalia pia akilini mwako kuna kitu gani
Mm.
Ah, okay.
ya, na kama tukikupa nafasi ni kitu gani unaweza kufanya katika jamii yako, sio tu kuonyesha kwamba ya huyo dada ni mzuri ni nini, lakini wanaangalia sana kitu gani unachoweza kuchangia katika jamii, ni positive impact ipi ulionayo wewe.
Okay. Okay. Okay.
Ndio maana kuna ile project wanataka wawe beauty with a purpose, unakuwa na project yako kwa utakavyoidefend, utakavyoifanyia kazi ndio kinavyokupa quality.
Mm.
Okay.
Lakini na mwili pia wanazingatia. Huwezi kuwa bonge
Yeah,
Of course, yeah.
ukawa misi.
ndio lazima uwe,
Okay. Mm.
Eh?
lakini sasa hiyo sio kwamba ni quality ambayo itakufanya uwashinde wenzako wote. Unaweza kuwa mrefu mzuri tu
Kwa mfano kama mimi.
Mm, mm, mm.
vizuri, lakini ukashindwa kujitetea, ukashindwa kuongea, ukashindwa kupresent, ukashindwa
Okay.
Mm.
kufanya project.
Hauna vitu vya ziada, labda kipaji na ni tabia nzuri.
Yeah. Kwa hiyo utakuwa mrembo, utashiriki, lakini hawatakupa ile, hautaweza kurepresent your country.
Okay. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati
Mm.
mashindano wakati yanafanyika live, kuna watu walikuwa wanakosa kwa sababu ya kushindwa kujibu maswali fulani, na bahati mbaya ni kwamba nakumbuka kuna mmoja, siwezi kumtaja jina, lakini aliulizwa swali akaambiwa utajibu kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, akasema atajibu kwa Kiingereza.
Yeah.
Kwa bahati mbaya maskini hakufanikiwa kujibu vizuri.
Akashindwa.
Mm.
Sasa watu wakachukulia kwamba lile ndo lilimnyima ushindi, lakini alikuwa na muonekano mzuri na nini ya vitu kama, lakini
Ndilimnyama. Yeah. Mwonekano mzuri, ndio.
Bernard, lakini mamisi mimi naona muda mwingi wanapenda sana kuzungumza Kiingereza. Pia wanazingatia.
Wanazingatia, yani kwamba ukiwa unaongea Kiingereza ndio hapana, yani ile ni choice, ni
Yaani unaongea Kiingereza vizuri.
okay.
chaguo.
Mm.
Lakini sasa wanasema kwa mfano, tumekuchagua kuwa Miss World, haujui Kiingereza, uko mashindano ya nje
Mm. Mm.
Okay,
utaenda kufanya vipi?
Aha.
utazungumza nini?
Kwa hiyo lazima tu uwe unajua vyote, lakini ile sio kwamba ni quality kubwa kwa mashindano ya ndani, ushindwe kuongea Kiingereza au ushindwe kuongea Kiswahili, wakunyime unali.
Mm.
Kama unaweza unaongea Kiswahili, unafanya maswali yako, ukijibu vizuri unashinda.
Mm. Okay.
Yes.
Na ulishawahi kuwa na, yani ukiwa mdogo Ulishawahi kuwaza labda siku moja nitakuja kushindani au nitakuja kuwa mlimbwende?
Na hapana, nilikuwa na ndoto tu ya kuwa model. Kwa hiyo nilikuwa nafanya modeling, lakini mashindano ya umisi sijawahi kufikiria.
Ah, okay. Oh. Okay. Kwa hata ukiwa mdogo labda kule ulikuwa unafanya pia vitu fulani ambavyo kwa sababu inawezekana labda kuna vitu ulikuwa unavifanya unasema aka toto karembo aka, yani hivyo.
Fashion.
Kuna vitu ulikuwa unavifanya kipindi hicho ukawa na
Yani nilikuwa napendelea fashion. Kwa hiyo mimi fashion show yote inayoonyesha nilikuwa pale natazama.
Ah, okay.
Yes. Nikiona wanajifunza nini ile catwalk ni mashindano ya shuleni nilikuwa nafanya sana.
Okay. Kuna ambaye alikuwa anakuinspire?
Kule ni unapita. Yeah.
Model labda.
Flaviana Matata.
Ah, okay.
Flavi nilikuwa namtazama sana.
Okay.
Kwa hiyo na nilivyoona like alikuwa anatoka Shinyanga na akafanya mambo mazuri and I said wow. Kwa kumbe pia Lake Zone inaweza ikafanya jambo zuri.
Okay. Ipo siku. Ipo siku naweza nikavaa viatu vya Flaviana.
Yes.
Okay. By the way, sikumwona mwaka huu tarehe 21 mwezi Mei sikumwona. Huwa anakuja hapa Mwanza kwa ajili ya kumbukumbu kimsingi ya wapendwa wetu waliozama kwenye meli ya MV Bukoba.
Oh.
Na kwenye jamii kwa mfano, yani ukiwa Miss una, yani
Jamii inakuchukuliaje?
jamii inakuchukuliaje?
Kuna positive na negative.
Leo hatutaki kuongelea negative, nataka tuangalie positive.
Tuanze na nini? Okay, positivity. Kwanza wanaweza kusema yule dada jasiri, wanakufurahia, yani asilimia kubwa wanafurahi.
Okay.
Sema mimi nimefanya fashion, wewe ni nani? Miss World. Sema wow. Ngoja tukuangalie kweli ni mrembo, unastahili sijui ni nini hivyo. Lakini wanatazama pia, wanatuangalia. Kwa mfano sasa anakuuliza labda, na mimi nikitaka kuwa Miss natakiwa niwe na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukasaidia, kuna vitu unaweza ukamwambia mtu au binti fanya hiki na hiki, anasema huyu dada, lakini kwa sababu ni Miss naweza nikafanya hiki jambo ni kizuri. Kwa hiyo inatupa ile trust. Mtu anakuwa kidogo anakuamini, someone with a status, anaweza nikafanya jambo zuri au anaweza kanisaidia kitu fulani. Kwa kama una kitu cha kumpa, kuna kitu cha kufanya, mtu anaweza kukuamini na ukamsaidia. Kwa hiyo inatupa trust na visibility.
Okay. Okay. Sasa tangu ukiacha hii ya okay, Miss World Lake Zone ambayo umeshinda kimsingi sasa hivi ndo ana taji la mlimbwende au mrembo wa dunia kwa upande wa kanda ya Ziwa.
Yes. Kanda ya Ziwa.
Lake Zone.
Yeah.
Ehe, yeye ndo anashikilia taji hilo. Kabla hapo ulishawahi kupata labda taji lolote lile au kushiriki pia mashindano mengine?
Sijawahi kushiriki mashindano.
Okay. Sawa. Na tangu umepata hili taji sasa, kuna kitu chochote kile ambacho unaona kabisa kimebadilika labda katika fikra zako, katika maisha yako ya kila siku, katika namna unavyoendesha maisha kila siku?
Yeah. Mara ya kwanza mimi yani ile sikuwa na public confidence, nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu. Yani nilikuwa na aibu fulani hivi, yani ya very shy.
Okay.
Lakini tangu nimeanza mashindano na mpaka nimemaliza, kwa sababu inabidi uingie kwenye platform, unajitetea, utaulizwa maswali, utabidi ujibu pale mbele za watu. Kwa ile ina boost confidence, inakusaidia wewe, yani mimi kama mimi nimesaidika sana. Na mpaka sasa hivi naona kwamba this ni best platform. Inaniinua mimi kama mimi kwanza na features zangu.
Okay.
Niweze kusimama, niweze kujitetea, yani kitu changu nilicho nacho naweza nikakipeleka mbele za watu nikakitetea.
Okay.
Kwa hiyo pia umeuliza kwamba
Yani katika maisha yako ya kila siku labda katika kufikiria, katika usha nani usha jibu.
yes, katika kufikiri inanifanya nifikiri zaidi kuhusu community.
Okay.
Zamani ile nilikuwa na umimi, lakini sasa najua kuna watu naweza wakawa wananitegemea kama mimi, kwa hiyo kuna kuwa na ile public inclusion.
Sawa, lakini kuna mashindano mbalimbali ya umisi.
Ndio.
Kuna mlimbwende alikuwa anaitwa Beatrice alishinda Miss Grand ya, lakini kuna mashindano pia ya kimataifa.
Yes, Miss Grand.
Labda hapo ulipofika kuwa Miss wa Lake Zone, unatamani pia labda kufikia walipofika kina Beatrice na wengine ambao wako kwenye international, kwa unavyojiona mpaka sasa, maana kuwa Lake Zone si rahisi sana.
Kabisa. Si rahisi.
Yaani kitu kikubwa sana kanda ya Ziwa ina watu zaidi ya milioni 10 na kitu.
Ndio. Tunavyoingia kwenye mashindano unakuwa na expectation. Ndio, unaingia, lakini sitamani kukomea Lake Zone.
Okay.
Nataka na mimi nifike kwenye zile national platforms, international platforms. Lakini ndio hivyo, inabidi upambane. Ukishashinda hapa unaenda level nyingine, ukiweza unaenda tena level nyingine.
Kwa ulivyotoka hapo tenda level nyingine.
Hapana, mashindano yetu tumeshafanya. Tumeshafanya national level, kashapatikana mshindi.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo yule mshindi ndio ataenda international levels.
International, okay.
Yes. So next time nikipata chance I'll do my best.
Okay. Na kicks kwa mfano labda kwenye social media hivi au kwa sababu sasa hivi naona social media zina nani, umeshaanza kutengeneza vitu vile vya ku Yani labda kwa sababu unajua mashindano kama hayo pia yanatengeneza, yanafungua milango mingine, labda kupata labda appointment au labda endorsement au sijui kicks kwenye mitandao ya kijamii nyingi zaidi kutokana na ushindi huo.
Okay, endorsement deals ndio. Kuna mkaka anaitwa yule anafanya Mdau Shupavu. Yes, yule anafanya sana sana recognition na kutoa tuzo za watu.
Bwechungu.
Yeah. He's a good supporter na anafanya sana akiona you have something na kwamba unajitahidi kufanya kitu ila anakuhype anakupa hivyo. So yeye kanichukua, amesema naweza nikawa kama vile ambassador wake. Pia kuna Wote Sawa wameamua kunichukua kama ambassador wao, wadada wao. So na pia nimepata collaboration na Kafit Foundation. So these are kind of deals na kind of opportunities I'm having like Lake Zone Queen.
Very good.
Yes.
Napenda sana kusikia hivyo. Na hiki unachokifanya pia kina inspire mabinti wengi. Kwa sababu pia hata public speaking ni kitu ambacho kina matter zaidi. Yeah. Sasa kuna kitu kinaitwa She Counts. Ni nini hiki?
She Counts ni jukwaa nilianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wasichana.
Baada ya kuwa Miss Lake Zone.
Hapana, ile ni jukwaa nilikuwa nalo. Lakini baada ya kuwa hivi ndio nina hype sana katika public matters, yani iwe more publicly. Lakini ni jukwaa ambalo linahusu sana kunyanyua mwanamke kiuchumi.
Tuweza kumnyanyuaje?
Yes, kwa kutoa elimu ya biashara, kuwasaidia kujua zile skills za kumanage money. Kwa mfano labda hawezi kusubiri tu mpaka awe na pesa nyingi ili aweze kuanzisha biashara. Anaweza kuanza na chochote alichonacho, akatunza akiba, akawekeza, hiyo inaweza kuzalisha kila alichonacho. Yeah.
Mliona kuna tatizo au gap fulani ambalo She Counts inaweza ikalicover pengine? Mliona kuna tatizo gani labda au gap fulani gani katika jamii ambalo mliona kwamba labda mnaweza mkalitatua nyie?
Kwanza She Counts ilianzishwa kwa sababu kuna changamoto ilitokea katika familia yangu ambayo ili inspire mimi kuanzisha She Counts. Cousin wangu ilibidi aache chuo alivyokuwa anasoma kwa sababu alikuwa anasomeshwa na boyfriend, familia haikuwa inampa support nzuri. Kwa hiyo kipindi hicho yeye kama yeye hakuwa na ile capital yake binafsi ambayo inaweza kumsupport.
Ndio.
Kwa hiyo boyfriend alivyosema binti aache shule au aolewe kwanza then aendelee. So she had to quit. Kwa ndoto yake ikawa imekufa pale na hajai kurudi shuleni. Kwa mimi ile nilivyokuwa nikasema kwa hiyo kama dada yangu tu ameshapata hii changamoto, kwa kuna wanawake wengine au wadada wengine kule wanapitia changamoto kama hii. Kwa majukwaa kama haya au nikianzisha She Counts na kuwasaidia wadada kujua namna gani wanaweza kutengeneza pesa zao wenyewe, ingeweza kuwa moja ya njia ambayo wanaweza kuepusha kuharibu ndoto zao. Kwa badala ya kutegemea mtu, anaweza akategemea maisha yake, anaweza akategemea pesa yake binafsi.
Okay.
Yeah.
Malengo ya She Counts kwa faida ya mtazamaji anayotazama kwa hivi sasa ni yapi hasa?
Lengo letu kubwa ni kuwawezesha wadada kufikia malengo yao. Yaani ndoto yetu sana ni kuona kila msichana anaweza kupambania ndoto yake. Kwa hiyo tukinyanyua msichana mmoja, tuna uhakika tunaweza kufanya jamii nzima ikafikia level fulani hivi. Kwa mwanamke anaweza kusimama yeye kama yeye, anaweza akasimama yeye, lakini pia kuna mwingine anahitaji msaada kidogo tu ili aweze kufikia level fulani anayohitaji. So She Counts iko pale kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji katika maisha au katika kiuchumi, changamoto zozote zile. So tuna focus na wale ambao ni wanaweza kuwa ni dropouts au ni moja kwa moja tu wana changamoto binafsi katika familia, so we can include them, tunachukua tuna uphold. Kwa lengo letu kubwa ni kupunguza umaskini na pia kuwezesha wasichana kuwa financially stable.
Naona hapa Lucy, angalia pia hapo. Naona pia kuna ile la kujenga mtandao wa wanawake ambao wanasaidiana katika kukua. Ni rahisi?
Sio rahisi, lakini tunajitahidi.
Kuna case study moja ambayo naona kwamba yani wanawake tofauti na sisi wanaume, wanawake inawezekana wakawa kwenye career moja, yani wako kwenye okay, labda wanafanya kitu fulani ambacho huyu anafanya hiki, lakini wakati mwingine unaona kwanza wanashindana wenyewe kwa wenyewe.
Ukisema waunganishe, kuna ile kwamba wanawake wanapenda yani ile yani ile kwamba mimi ndo
Kuonekana.
Yeye ndo awe juu kuzidi mwenzake.
mimi ndo niwe juu Ni tofauti sana sisi wanaume. Sisi wanaume bwana tunabebana sana. Wewe ukikuta vikundi vya wanaume bwana fresh fresh, wewe kaa mwenyekiti wewe sijui twende. Lakini wanawake yani umo umo unaweza ukashangaa huyu bwana kisa mzuri sio ya nini, huyu bwana kisa ana pesa yani wanawake wanavimbiana. Unafikiri ni rahisi kuwaunganisha wakawa na mtandao mmoja wanawake na wakasaidiana kweli?
Hapana, sio rahisi, lakini sio kila mtu anakuwa na ile understanding kwamba mimi nataka kuwa mimi kama mimi.
Ndio.
Kuna wale ambao wanataka mchango wake yeye kama yeye akifanikiwa anataka kunyanyua wengine. Kwa hiyo tukiwapata watu kama hao ambao wanaweza kusapoti wengine, tunaweza tukatengeneza community. Hatuwezi kusema tu tuache kwa sababu sisi tuna mimi nina umimi. Yeah, na sio kila mtu ana umimi. Inawezekana dadangu hapa anaweza kuwa tu akasema yes, I love to help others. Kwa hiyo tukikutana watu kama hivyo tunasaidia, ambaye ataonekana atatupa juhudi, ataongeza au mchango wake fulani katika kusaidia, tunaendelea. Ndio maana hizi platforms tunapata msaada mwingine kutokana na serikali, mashirika binafsi. Kwa hao viongozi na wenzao wanaweza kutusaidia sisi na hii She Counts wakapatikana watu na tukaweza kusaidiana.
Okay.
Kwa taratibu tunaweza tukatengeneza connection na hivyo.
Okay.
Sawa, She Counts mnawezaje sasa kujenga kujiamini na kumpa uongozi mwanamke hapa?
Yeah, tuna zile public speaking courses ambazo tunasema kama ni master classes. Unatengeneza master class tunaiweka kule kwa wanafunzi watakuja wanapewa zile skills. Kwa hiyo tuna uhakika anavyopata kufanya zile course ni kama course za shule. Kwa hiyo lakini itabase sana na ile ku build confidence na public speaking. Kwa hiyo ni some courses ambazo mtu anaweza akafanya na mwisho wa siku Yes.
akajiamini.
Kuna mafanikio yote yule au kuna kitu chochote kile ambacho so far mnaweza mkasema kwamba tume achieve, yani mlipo mpaka hapa tunapoongea nayo kwenye kipindi, kuna kitu chochote kile ambacho mmeachieve?
Yeah. Katika Yeah, kama She Counts.
She Counts.
Sisi mpaka sasa hivi tumeweza kupata baadhi ya wadada na pia so nisiseme tu wadada peke yake kwa sababu hii ilijikita sana kwa sababu wadada ni ngumu kutokea. Lakini pia kuna wavulana. Tumeweza katika kufundisha na kuelezea, kuna watu walijitokeza na wakasema they can do, wanaweza kusimama, kwa hawakubagua kazi. They stand like kuna boda bodas, kuna sana sana tumepata wadada 6 ambao wanaendesha bajaji, kwa kushirikiana na wale collaborators wakaweza tukawapa mtaji wanafanya udereva. Kwa She Counts kwa sababu inainua kiuchumi tu, sio tu mambo mengine, kwa pia kuwapa kipato, kuwapa chanzo cha kipato, hilo ni moja la fanikio letu. Kwa hiyo tunao wadada 6 ambao tayari ni madereva barabarani na pia tunaendelea kuwafundisha watu. Kwa hiyo tunawafikia watu wengi kupitia social medias. Kwa hiyo tunapata positive returns, watu wanakuja wanatoa comments zao kwamba She Counts inawasaidia. Inawezekana hakuguswa publicly kwa kusaidiwa financially, lakini kwa kuwa na awarenesses, tunawa inspire, tunawa nini, kuna kuwa na zile positive feedbacks. Kwa hapa tunaamini kwamba tunafanya kitu kizuri na kinawafikia watu.
Je, kuhusu ujuzi wa kifedha sasa, baada ya kumpa hivyo vyote, labda amemsaidia financial, jinsi gani ambavyo mnaweza kumsaidia kile ambacho anakipata aweze kukitunza vizuri?
Kuna trainings ambazo zinahusiana na mambo ya kuhifadhi fedha, yani hizo skills kabisa za fedha. Labda ataelekezwa jinsi ya kutunza akiba, ataelekezwa mifuko ambayo inahusiana na uwekezaji, atafundishwa ni namna gani anaweza kuanzisha biashara na kuimanage. Yeah. Kwa hiyo kuna trainings ambazo watoto wanapata, I mean watu wanawake wanapata. Kuna trainings zinaanzishwa na collaboration, kuna trainings zingine tunaanzisha sisi wenyewe, watu wanakuja. Lakini kuna zile ambazo ni very free, lakini kuna zingine wanapay kidogo.
Na kwa ukienda pale lazima utoe usaidie kidogo.
lakini wanafundishwa. Haizidi elfu ngapi, lakini ni hivyo wanapata sessions, trainings, wanaelekezwa. Sisi kama sisi tunawasaidia, kama tukicollaborate na CRDB wanasaidiwa kufungua accounts kama hawana. Kuna banks zinawasaidia pia, zinawapa elimu kuhusu uwekezaji na kutunza akiba zao.
Matumizi mazuri ya fedha.
Mtazamaji, tupo na Edita. Tupo na Edita ana sasa hapo tupo na Edita Shushu.
Edita Shushu.
Yeye ni Miss World Lake Zone 2026. Bwana, kilichotuweka hapa tunataka tuangalie ni kwa namna gani mtoto wa kike au msichana au mwanamke basi anawezeshwa kiuchumi. Na akiwezeshwa kiuchumi anaweza kutoboa.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekisema kwamba katika mwitikio bwana, mnapofanya haya yote nyie mnamlenga mtoto wa kike.
Wa kike.
She counts. Lakini Edita bwana, unatuambia kabisa kwamba watoto wa kike mwitikio ni mdogo.
Mdogo, yes.
Wanawake sita, sio wasichana sita ni wachache.
Wachache, yeah.
Hapo ukiangalia vidume wa kumwaga.
Wako wengi, yes.
Sasa mnakwama wapi? Na hata hapa mpo wengi. Yule na wewe hapa.
Watu wawili.
Nitaka nimwite ndugu yangu hapa.
Kwa hiyo na mimi nikaongeza idadi.
Iwe ngoma draw.
Karibu kabisa, yes.
Lakini sasa kwenye maamuzi mnakuwa wazito sana. Shida ni nini?
Nahisi wadada tuna ile fulani atanichukuliaje. Nahisi mtu anawaza, kwa mfano anaenda kuendesha pikipiki barabarani na mimi ni wa kike. Nitaanza kutazama kwanza, Mungu wangu, jamii yangu itaniona vipi? Yaani sina ile maamuzi ya kusema tu mimi nafanya kwa sababu ni mimi, nafanya kwa ajili yangu. Ile tunaanza kuangalia kwanza ni watu watanijaji vipi. Kwa nahisi hiyo ni moja ambayo sisi inaturudisha nyuma katika mafanikio.
Okay.
Natumai wakaka hawana hiyo, maki mtu akiamua kufanya jambo lake anafanya, matokeo yataonekana. Kwa hiyo hiyo ndio itadetermine watu watamsema nini. Lakini sisi tuna ile tunataka kwanza approval, unawaza itachukuaje, itakuwaje mbele za watu. Kwa hiyo nahisi hicho ndio kinachotulet down sana.
Yaani mimi kumbeba Bernard James kwenye bodaboda watu watanichukuliaje?
Yes.
Eh?
Sema sisi tunapenda, yani nikibebwa na wa kike nafurahi zaidi.
Ushabebwa na wa kike?
Kwenye bodaboda ndio.
Kwa hiyo ulifurahi sana.
Sio kwamba kuna wengine pia wanaweza wakakataa, inawezekana dada atanidondosha huyu, hana nguvu.
Kwa sababu kwanza kwenye uendeshaji hivi ulishaona hata magari, eh? Gari la mwanamke bwana linaweza likakaa kama mwanamke ambaye ni smart, linaweza likakaa hata miaka 10 liko vile vile kuliko sisi wanaume, mara sijui umelewa, mara sijui unakimbizana fulani, mara sijui unapiga simu, mara sijui una stress za familia yako, mara sijui una nini. Lakini mwanamke akiendesha kwanza anavyokuwa amekaa hivi, yani gari linaenda vizuri kabisa. Ndio maana hata wakati mwingine pia matrafiki wakinani wakiona mwanamke anakimbiza alafu unaendeshaje gari kama mwanaume bwana?
Kwa wanawake tuna uendeshaji wetu.
Hata ikigonga kulikuwa amepanda kwenye bodaboda ikagonga pia kwenye bonde safi.
Mimi hiyo nilielewa zamani sana.
Hapo nilikuwa najaribu kutumia D nyingine, nafikiri mmezielewa sasa.
Yes.
Kimsingi ni kwamba wanawake wako makini sana, wana hofu. Kwa hiyo wanaendesha vizuri. Kwa hiyo nimeshangaa sana kusikia kwamba wakati mwingine pia wanawake wanakuwa ni wagumu sana, na hiyo naliona sio huko tu.
Yeah, ni ngumu.
Hata ukienda kwa mfano sisi kwenda kwenye mahojiano labda huko mtaani tu, labda tunachukua maoni ya watu, wanawake mara nyingi yao wanakimbia, akamhoji yule pale bwana, yule pale, anakuonyesha mwanaume, lakini wenyewe wanaogopa, sio ni shida ni nini, nani aliwaroga?
Wanakimbia. Au kaka.
Sio, kuna siku tumepewa Bernard kazi ya kwenda kuwatafuta, ilikuwa ni mambo ya kupiga picha, kuwatafuta wanawake ambao ni boda boda. Tuliwapata bwana, tukaanza kuwauliza kwa nini, akasema tunachukulia kawaida tu, yaani kikubwa tunafanya kazi ambayo ni halali, yaani kazi ambayo tukifanya kwamba hatuwezi shtakiwa, ni kazi halali.
Yes.
Kwa hiyo tukaambia kwa wale wanaume wanawachukua, akasema na wanaume wanapenda sana sisi tuwaendeshe, ndio kama nyie sasa. Yaani unapenda ukae nyuma ya mwanamke ana kaa nyuma ya kidume mwenzio.
Safi. Kwa sababu nyie mbona, ngoja nikuulize. Nyie kwa mfano tukiwa tunaendesha sisi inakuwa ni rahisi sana
Unamshika?
mnaogopa kuangua, kwa hiyo unamshika boda boda, boda boda wangu, boda boda wako unamshika hivi.
Kwa na nyie unawe pia ukiwa na ukiwa na mwanamke wa kike.
Sasa na sisi tuna boda boda wetu. Unaenda kazini pale. Hapa hapa malipo ni hapa hapa duniani. Sasa maono ya baadaye. Kwa mfano kwenye miaka 3 kuanzia hapa tupo mimi na Lucy na wewe hapa. She Counts miaka 3 mbeleni itakuwa imesaidia watu kiasi gani wa kike?
Wa kike. Our expectation ni tufikie zaidi ya 1,000 kwa sababu Tanzania ina watu wengi. Tuna focus na vijijini kwa sababu kule tunaona watoto wengi, I mean wanawake wengi hawana nanilio, hawana ile access to opportunities. Kwa jamii yetu hasa hapa Lexon, wasichana wanaonekana kama vile ni tegemezi na wanastahili kuwategemea wakaka. Kwa hiyo tunavyoenda kule tunakutana na population kubwa ya wadada.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea mpaka miaka hiyo mitatu tuwe na asilimia kubwa, takriban 80% ya hivyo, at least tuwe tumewafikia hao na wewe tayari kujitoa kule, yani wasiwe na ile notion ya kwamba sisi tunategemea watu fulani.
Ndio.
Kwa target yetu katika 100% we hope at least 80% wawe saved.
Lakini pia kupata labda pengine udhamini au fadhili, kwa sababu naona pia Harakati yako hii ni kama inahitaji pia kushikwa mkono na watu mbalimbali.
Yes.
Unatoa wito gani kwa jamii? Labda kuna wengine ambao wanakutazama kwenye kipindi, pengine labda wanatamani huyu Edita umwezeshe ili akawezeshe kikundi cha wakina dada au watoto wa kike.
Ndio.
Karibu.
Mimi wito wangu kwao ni kwamba waje, platform yetu ni nzuri na ina malengo mazuri kwa jamii. Kwa hiyo kupitia sisi wanaweza pia kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo wasisite, wasifikiri hii ni just for personal gain. Hapana, ni just for public. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wale ambao yes, anayeweza, anayeguswa na ambaye anaona ana mchango wote ule katika kusaidia wanawake wetu katika jamii hii, tunawakaribisha.
Charity.
Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kutransform our communities, tusaidie wanawake wengi, na msaada wote ule utakaowezekana sisi tunaupokea. Tunahitaji service na support yoyote ile.
Edita, ni mabadiliko gani ambayo unatamani sana kuyaona kwa wanawake kutokana na yale malengo yenu ambayo umejiwekea kwamba labda ndani ya miaka 5 She Counts tunatakiwa tu hivi?
Yeah.
Ni mabadiliko gani ambayo sasa wale ambao utawaleta pia ambao
Yes.
Yeah.
mmesema mpo sita ambao utawaleta wakaongezeka, kipi ambacho unataka kuona kikibadilika kwao?
Yeah. Kwanza kabisa ni kama nilivyosema perceptions.
Okay.
Wabadilishe hiyo perceptions. Na cha pili nataka kuona maisha ya kila mwanamke, yani tukifanya comparison kati ya msichana na mvulana, wasichana at least tuwe tuna level of, yani tuwe katika position nzuri ya kusema kwamba yes, mwanamke ni mfano mzuri wa kuigwa pale. Katika jamii yetu tunaona wanawake, yani tunatamani wanawake wengi wawe ni chachu ya mafanikio kwa watu wengine pia. Sometimes yani msichana akitazama mvulana awe motivated, atamani kufanya jambo fulani kwa sababu hata mwanamke yule aliweza kulifanya lile jambo. Kwa hiyo tusisubiri kitu ambacho kimeshafanywa na mvulana ndio sisi tukifanye. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunaweza tukavifanya tukavutia watu wengine wakafanya pia. Kwa nataka mwanamke akisimama awe tamanio na atamaniwe, yani awe kama vile motivation kubwa kwa kila mtu anayemtazama katika jamii.
Kama bodaboda wanaume ndio tuliona wakianza kuendesha, sisi ndio tuko kuna sisi tunatakiwa
Sasa hivi pia hata kwenye bajaji, yani katika hii wengi wamekimbilia bajaji, hawako kwenye bodaboda. Kwa hiyo tunatamani hata pia mabodaboda wasichana wapatikane.
Okay. Kwa pamoja elimu na ustawi ni mojawapo ya siri ya ushindi. Anaitwa Yakobo, lakini anasema na swali kwa Edita.
Yes.
Na swali kwa Edita. Au mamisi tunawaweza. Amesema na swali kwa Edita huyo. Hao mamisi tunawaweza kuolewa? Anaitwa Jackson kutoka Mtwara. Bila shaka alitaka kujua kwamba mamisi wanaolewa.
Ndiyo, misi anaolewa. Misi ni mwanamke. Kwa hiyo na mwanamke yote mwenye ndoto ya kuolewa anaolewa pia. Sio kwamba kuwa misi inamzuia.
Tunaona mwingine juzi amepata mtoto eh?
Yeah.
Alishakuwa Miss Tanzania.
Yes.
Ehe, anaolewa.
Anaolewa.
Kwa hiyo akitoka kidume hapa akatangaza. Habari, naitwa Dorcas, niko Mara, nisaidie namba za huyo dada, labda anaweza kuwa msaada kwangu. Sawa. Lakini vipi utamaduni wetu tunautangaza lakini au utandawazi tu? Godi Babakulwa, nipo Kitangili. Utamaduni wetu pia mnautangaza kwa
Utamaduni unatangazwa vizuri. Kama mtu alifuatilia hata yale mashindano, tulicheza ngoma ya Kiafrika na sana sana tulicheza Kisukuma na kulikuwa na vazi la kanga ambalo ni vazi la kitamaduni la Kitanzania.
Okay.
Kwa hiyo tunatangaza. Hatufanyi tu zile international wears, tunatangaza kabisa utamaduni wetu.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano wewe ukitandika picha pale umevaa sijui na nini kanga yako nzuri au kitenge, unatangaza utamaduni wetu.
Kabisa.
Na watu wanakuja kuingiza pesa kupitia utalii wa utamaduni. Sawa. Samu, nipo Arusha. Kwa kweli watoto wa kike wajitahidi, wanaweza kupambana kimaisha, asiogope. Anasema ni kweli James, mara nyingi tukipanda bodaboda kuna tabia kumshikilia au kumwegamia dereva. Sijajua kwa mdada naweza shtakiwa. Kumbuka wao wanakumbatiaga sana hata kama sio mume wake. By DJ Rasi kutoka Makambako. Sasa hili nafikiri kwa ajili yako eh.
Yeah.
Lakini mimi kwa kweli mimi nakumbatia tu.
Oh God.
Sasa utafanya kama wenyewe wanakumbatia.
Ni kazi. Huwezi ukaacha abiria adondoke chini.
Sinaogopa nisije nikadondoka chini. Sasa
Sasa kuna ile kushika kama kweli upo umepata hivyo, lakini kuna ile sasa unanishikilia mpaka nashtuka sema ananikaba ama ni ajali anataka kujiokoa na kitu.
okay. Sasa tuambie mitandaoni unapatikana au kama utaridhia, lakini kwa sababu najua pia unapo expose pia contact zako kuna mtu anaweza akazitumia kwa nia nzuri au mbaya.
Yeah. Ndio. Na mbaya. Yeah.
Sasa hili ni la kwako, kama utapenda kuwapa mawasiliano yako kwa wenye nia njema ni sawa, kama utazidi kuwapatia pengine kwenye mitandao ya kijamii jinsi ya kuwafikia She Counts ni sawa, karibu.
Yes, ningehisi na shauri njia nzuri labda tutumie platforms ambaye anaweza kunifikia IG, then atanieleza shida yake, afu tutafanya contact zaidi kwa mawasiliano mengine.
Okay. Wengine hana simu kubwa. Yeah, okay.
Oh my God.
Kwenye mitandao ya kijamii si mbaya, lakini tu, kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii pengine jina lako au
Ana kijana.
Kuna She Counts, na kwa She Counts ni platform pia napatikana hapo, ama Miss Eddie Shushu.
la.
Zote ni IG account, ni Instagram accounts.
Okay.
Kwa DM zote zinakubali, haina ile ambayo ina limit.
Okay.
Yes.
Na kuna watoto wengine pia, kuna wazazi wengine ambao watoto wao wanapenda pia kufanya ulimbwende. Upo tayari kuwapa ushirikiano?
Kabisa, tunafanya, tunawashirikisha na tunawakaribisha.
Niliona jana status uliweka wale watoto wale.
Kuna modeling wote sawa.
Sema wale walikuwa
Ndio, ndio. Walifanya ulimbwende.
wanafanya kiutani lakini wale.
Yeah.
Yeah.
Tunawapa support na kuna training sessions ipo pale, wanafundishwa catwalking, kwa anayetaka kujoin wanakaribishwa kwenye agency.
Nakaribisha.
Yeah.
Sa, lakini Dita, kuna kwenye wale watu sita sasa ambao unakutana nao, lazima kila mtu anakuwa kuna changamoto ambazo zinaonekana kabisa kwamba ndio She Counts mmefanikiwa kwa hapo mlipofika, lakini changamoto gani ambazo labda mnakutana nazo na wale watu ambao mmekaa nao pia kuna changamoto ambazo pia zinawakumba?
Yeah. Yes. Katika madereva. Ndo kama nilivyosema, kuna wengine unaweza ukakaa pale wateja wakazikua, anakuja mteja unamwelekeza, lakini sasa anataka kutumia zile nguvu akudhulumu haki yako. Unaweza ukambeba ukampeleka pale, umemwambia kabisa pesa yangu ni kiasi fulani.
Okay.
Anafika kule anakwambia nina shilingi hii, unaambia lakini tulikubaliana sana na hii utanifanya nini? Ndio hapo sasa inabidi changamoto kubwa sana.
Changamoto hiyo.
Kwa hiyo wanatuchukulia kwa sababu sisi ni wanawake, we are weak, hatuwezi kutetea haki zetu, lakini tunaweza kujipambania. Kwa hiyo wasitudhulumu kwa sababu sisi ni wasichana, waheshimu kazi yetu pia.
Okay. Lakini pia nashauri pia kwa watoto wa kike kuna muda pia kufanya kazi eh.
Ndio.
Sasa hii ni kwa ajili ya usalama zaidi. Nafikiri mtoto wa kike akifanya kazi zile za kama anaendesha bodaboda ikifika saa 11, saa 12, saa 1 hapo au saa 12 paki, alafu Mungu kama amekujalia riziki yako ya siku hiyo, kesho pia atakupatia.
Haswa. Hasa. Yeah, ni majukumu ya nyumbani.
Msiendeshe usiku kwa sababu unajua mtoto wa kike pia yupo kwenye riski kubwa zaidi eh. Kuna kubakwa, kuna kuumizwa, kuna sasa wa kiume zaidi wananyang'anywa, wanauawa.
Yeah.
Sasa mtoto wa kike anaweza akapata madhara mengi, kudhalilishwa pia. Kwa hiyo binafsi mimi naomba pia nishauri pia hivyo.
Muda salama.
Kwa hiyo kama inawezekana unaisha bodaboda pia saa 10. Bahati nzuri ni kwamba matukio ya watoto wa kike pia hivi vitendo kukuta ni vichache sana. Na nafikiri ni kutokana na umakini pia.
No, yeah.
Unaisha na vidumu, unashangaa saa 5, saa 6 hapo tu safarini, wengine saa 9, saa 10.
Ingia naamka saa 10.
Na watu ambao wanaingia humo humo. Urudie tena nani mawasiliano yako ya mtandao wa kijamii.
She Counts Initiative ni Instagram account na pia kuna Miss Eddie Shushu.
Umesema Instagram? Okay.
Yeah, zote zinapatikana Instagram. Nita add my, kuna link pale pia ya email kwa mtu anaweza akanipata kupitia hivyo.
Sawa. Sasa Dorcas ameandika tena message. Mi Dorcas nimerudia tena, sina simu kubwa kwa hiyo sitapata msaada jamani. Edita usifanye hivyo. Chukua namba yangu basi, usiniache tafadhali, naumia ukiniacha.
Anipatie namba yake basi nitamtafuta.
Sawa, nitampatia namba yako hii hapa.
Ndio. Yes.
Nitampatia namba yako, haina shida. Nimempenda sana huyo msichana, nimempenda sana huyo dada Misi, hana kujishebedua. Wengine wanajifanyaga wamesahau Kiswahili, yani da inakuwa nyingi ya DJ Rasi Makambako. Asante sana, compliments zinakwenda kwake.
Asante.
Yeah. So tukuone.
Ndio maana mimi pale nilizungumza kwamba wengi unakuta anaongea sana Kizungu. Yaani neno anaongea Kiswahili neno moja, mengi anakuwa ni Kizungu sana.
Yeah. Ila mimi napenda pia, si mbaya, lazima utengeneze pia swag.
Kiingereza.
No, mimi jamani,
Ndio maana amesema huyu ajishauri.
Tunaangalia hadhara ulionayo.
mimi ni Msukuma, nimetoka Nyashimo. Kweli kweli watu wajue kwamba mimi ni Msukuma.
Ndio. Hapana, lakini kwani hakuna ubaya hata wakifahamu.
Hapana bwana, yaani ukikaa kwenye public the way you talk, si ndio? Lakini mnafundishwa pia behavior zile etiquette pia mnapokula pale, mnapokula the way mtu aone tofauti kati ya miss na
Kabisa. Ndio. Na mtu.
Kwa kawaida.
bondia.
Yes.
Natania, lakini sasa kweli kweli bodaboda anapokula hiyo sawa na miss
Hapana.
Au mimi ninavyokula ni sana miss. Hapana.
Kidogo anaweza ikaendana si kwani yeye ni mdada?
au huyu ndugu yangu sema anaenda kwa sababu kazi na nani pia zina public, kwa hiyo
Yeah.
Kwa nataka kuniambia Dita kwamba dada wote wanavyokula wanakula sana wewe ambaye ni miss.
sio rahisi.
Hapana, sio wote.
Sio wote.
Sio wote kabisa.
Eh?
Wewe ni kioo cha jamii bwana.
Kabisa.
Lazima tukuone.
Na mimi ni kioo cha jamii pia.
Na pia sio kama naweza nikawa tu kioo, naweza nisiwe kioo, lakini nimepitia at least kuna zile unazofundishwa how you have to behave.
Wewe ni kioo cha jamii bwana. Hata ukiwa kwenye public lazima behavior lazima ziwe tofauti.
Una behave tofauti kidogo.
Of course hiyo ni kawaida, branding pia matters a lot pia, sio unaonekana sana pia kwenye public.
Yeah.
Mambo kama hayo.
Yes.
Lazima bidhaa pia Tuitunze vizuri.
Inatunzwa vizuri.
Sawa, la ziada?
La ziada tu napenda kuwashukuru hasa Star TV team kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza na Watanzania na pia Watanzania wenyewe kwa kunisikiliza na kukaa nasi kwenye hichi kipindi.
Okay.
Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu pia hii ni message. Kuna watu hawakuwa wanaifahamu She Counts, lakini kupitia leo kipindi cha sasa hivi wameweza kuifahamu.
Okay.
Kwa hiyo nasema asanteni kwa kunisikiliza na asante kwa Star TV.
Shukrani sana.
Sana, sisi kuna mambo mengi tunayafanya. Tumpe ubalozi wa keki.
Au cheza kidansi.
Sitazimaliza.
Okay, tuna project nyingi sana pia sisi hapo.
Wow.
Kuna cake exhibition, maonyesho makubwa sana ya keki Tanzania. Haya yapo Tanzania, yapo Mwanza tu.
Wow.
Kwa hiyo pengine akimwona Edita ameshika keki pale alafu anaongea maneno yake yale mazuri.
Safi sana.
Au hayo sasa tuyaongea kwenye karatasi.
Watu wata
Cheza kidansi, lakini pia tuna tamasha pia kubwa la utamaduni hapa Tanzania.
anaweza akaenda pia akazungumzia hilo utamaduni, si ndio?
Yeah, utamaduni.
Tuna tamasha kubwa sana la utamaduni mara mbili sasa tumelifanya.
Wow. Na yenyewe ni Mwanza tu au yenyewe iko?
Inawezekana pia ukawa balozi. No, hiyo ni Tanzania kwa sababu tofauti na matamasha yote ya utamaduni ambao unakuta kuna kabila moja tu. Kwa mfano unaweza kukuta labda kule kaskazini labda wana kabila moja, labda Wanyakyusa, au kule I mean nyanda za juu kusini kule, au kaskazini labda unakuta ni Wamasai tu au ni Wachaga tu, lakini tamasha la Chifu Hangaya lenyewe ni utamaduni wa makabila yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inshallah inawezekana mwakani
Ah, ni hadi mwakani nimeshafanya.
akaa balozi wetu. Au
Sawa, ni sawa.
sisi tukushukuru. Kama hamna la ziada basi sisi tumalize kipindi.
Yes, asante. Hakuna cha ziada.
Kuna watu ambao unaweza ukawashukuru pia kufikia hapa ambao wamekusaidia pengine.
Ninashukuru tu my supporters, wazazi wangu kwanza kwa kunipa nafasi ya kwenda kushiriki, kwa sababu wasingeniruhusu na kunipa baraka zao, inawezekana nisingekuwepo hapa leo.
Okay. Yeah, sure.
Pia dada yangu na mdogo wangu.
Okay. Okay.
Dada yangu yeye kabisa ndo alikuwa anahusika na catwalk. Nikifanya tu unafanya vibaya nini nini, kwa dada yangu namshukuru kwa kunisaidia kutengeneza ile catwalk nzuri.
Okay. Naye pia ni alishakuwa miss naye pia.
Hapana.
Okay.
Hafanyi, sema tu anafuatilia.
Okay.
Pia mpaka sasa hivi ni washukuru collaborators na supporters, future manager.
Na ndugu yako pia. Okay, sawa, sawa, sawa.
Yeah, ni washukuru kwanza Kafiti Foundation, Wote Sawa na yes, ni Wote Sawa ambao wameniamini na kukubali kunipa ubalozi, I mean, kuendelea kuonesha mabadiliko katika jamii yetu.
Okay.
Kwa kuwa wameniamini pia na mimi najitahidi, sitowadondosha, yani sitowaangusha.
Okay.
Pia mdau shupavu, shukrani kwake. Na pia nipende kumshukuru kaka yangu hapo kwa kuwa kila safari ninapoelekea yupo na mimi.
Okay.
Yeah, so thanks to those people.
Sawa. Nashukuru sana. Na pengine labda huko mbeleni labda Mwenyezi Mungu amekujalia watoto, utapenda na wenyewe pia wafanye kitu. Watu wengi wanakuambia mimi sitaki mtoto wangu afanye.
Ah, hapana, mimi wako nitamruhusu. Kama ni passion ambayo atakuwa nayo, nitamuunga mkono.
Sawa. Utamruhusu. Sawa.
Yeah.
Lucy, kuna la ziada?
Na mimi nataka nikawe Miss.
Wow. Karibu kwenye community.
Too late.
Miaka 3 ijayo basi nitaacha uandishi, nitaenda kuwa zangu Miss.
Too late. Too late, hapana bwana.
Oh.
Na kwa nini sasa?
Hastahili
Kwani kipi?
Labda yale mashindano, unajua zamani ilikuwa mashindano ya Miss Bantu.
kuacha.
Alafu pia ilikuwa mashindano ya mashangazi. Hapa anaweza akaingia, lakini
Hapana, mbona kuna watu wanafanya takiwa na wake 45 na anafanya.
Yaani kipi? Kipi?
hapana bwana.
Ah, Miss atuambie kipi, sifa gani ambayo sina?
Eti sifa ipi hana?
Hapana bwana.
Ni mrefu kabisa hapo ninapomuona.
Hapana.
Sawa.
Kila mtu na wake.
Unaukaribisha.
Niombee mabaya lakini nenda kuwa Miss, nitakushangaza.
Ameshaanza kudiscourage huyu.
Hapana.
Nitakushangaza Bernard.
Mimi si mshangazi sawa. Wawepo wenzako wa miaka 50, 40, mingapi?
Kwamba muda umeshaniacha.
Jua limeshazama.
Aha.
Oh.
Tunakushukuru sana Edita.
Asante.
Tunakushukuru sana Edita.
Yes.
Mtazamaji, tumekuwa na Edita Shushu, yeye ni Miss World Lake Zone mwaka 2026. Ni mlimbwende wa kanda ya Ziwa kwa level ya dunia sasa kwa mwaka 2026, na anashikilia taji hilo kama unavyomuona hapa, na analo hilo, anacho hicho kiashiria kile.
Na kimeandikwa Miss World Tanzania Lake Zone.
Hapa, Miss World Tanzania, Lexon. Yes.
Mambo kwa ushahidi.
Sasa kama una mtoto wako pia anahitaji kufanya vitu kama hivi, ni vyema pia ukawasiliana naye kupitia njia ambazo amekuambia kuweza kuminspire na kuweza kumsaidia mtoto, kwa sababu kila mtoto ana vitu anavyovipenda.
Yeah. Mm-hmm.
Lucy.
Sasa mimi sina la ziada, langu jina ni Lucia Mkono.
Na mimi kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Anna, mimi Bernard James, BJ, asante na tukutakie asubuhi njema. Endelea kutazama Star TV.